Hapa nipo katika makao makuu ya nchi yetu ya Tanzania, katikati kabisa mwa nchi ya Tanzania, Dodoma, ambapo tayari nipo katika wizara ama ofisi ya Wizara ya Fedha, ambapo niko na mheshimiwa mbunge lakini pia waziri wa fedha, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba. Na BAOLAASUBUHI leo linaruka live kutoka hapa katika ofisi za Wizara ya Fedha. Niko na mwenzangu Nazareth Upete, anaitwa Irene Kilango. Karibu sana tuhabarishi michezo, lakini pia karibu tuizungumze michezo. Tayari umeona machampion wa nchi tayari wameshatangazwa, Young African wanajangwani, mabingwa wa kihistoria, lakini pia mara 30 mfululizo wakiweza kutawala ndani ya kombe hilo la Ligi Kuu Tanzania Bara. Leo tutafahamu kusikia mengi. Tumekuwa nikizungumza na rais wa Yanga, lakini pia hata mwekezaji wa Young African wamekuwa mara kwa mara wakimtaja Mwigulu Nchemba, lakini pia ambaye yeye ni mjumbe wa bodi ya wadhamini ndani ya Young African kwa mafanikio ambayo wanayapata, baadhi ya watu ambao wanakuwa recognized ni pamoja naye. Asante sana kwanza kwa fursa hii, mimi na mwenzangu.
Asante sana, asante sana, nashukuru. Kwanza nashukuru mmekuja katika kipindi ambacho wananchi wameshatwaa ubingwa. Lakini la pili, mmekuja kuongelea jambo ambalo huwa natumia kupozea mwili, mambo yakisha chemsha kichwa sana yanayohusu wizara, basi sehemu ambapo huwa inatuliza joto na huwa nafuatilia michezo kwa ajili ya kutuliza joto la mambo magumu ya kikazi. Pale ambapo utakuwa umechakarika na utekelezaji wa masuala ya kibajeti, basi unatuliza temperature kwa kujadili michezo, kwa kuangalia michezo, na unapata furaha kwa kuona timu unayoipenda imetoa ubingwa. Yeah.
Mheshimiwa Mwigulu, pengine tukianzia nyuma kidogo, Iramba, Singida ama maeneo yote ya pale Itigi na maeneo mengine ni maeneo ambayo kimpira yamekuwa na vipindi vya mpito na kupita. Ilikuwaje wewe ukaingia kwenye mpira moja kwa moja?
Ya, kwanza nilikuwa napenda mpira. Kuanzia mpira ile ya kushona kwa tambara, mpira ile ya matunda yapo ya kienyeji yako kama maboga hivi. Tulikuwa tunacheza kama maboga, si maboga pase, lakini yako kama maboga na madogo kuliko boga lenyewe. Alafu ikaja ile ya kushona kwa tambara, alafu ikaja ile ya umitashumta, alafu ikaja ile ya umiseta. Kwa hiyo kuanzia kwenye mapalio kule wakati tunasubiria ndama, nilikuwa nacheza, nilikuwa napenda mpira.
Ulishawahi kuhisi kwamba ungekuja kutoka kwenye mpira wa miguu wakati unacheza ukiwa mdogo?
Hapana, muda wote ule nimecheza, na actually nikiwa sekondari nimecheza kwenye timu ya shule, nimecheza kwenye mashindano yale ya shule na shule. Nilichaguliwa ile timu ya kitaifa, nadhani mashindano yalikuwa yanafanyika Mwanza. Kwa hiyo nimecheza na nilikuwa nafurahia hivyo. Na wakati ule nilikuwa na zikiwa zinacheza hizi timu kubwa, nilikuwa naenda nikiwaangalia hivi naona wanavyocheza, nikawa naona basi ni vile sijaonana na kocha na kocha hajaniona. Nilikuwa nahisi kwamba na mimi naweza nikaingia nikacheza.
Kama striker
Ni striker wa hatari.
Na mheshimiwa, wakati huu ambao umezungumza hapa kwamba mpira ulianza kuupenda zamani hizo, wakati unakuwa na ulijua kabisa kwamba klabu unaoipenda ama timu unaoipenda ni ipi na ukaanza kuifuatilia, na ilikuwaje mpaka ukajua kabisa hii ndio sehemu sahihi labda ambayo mimi nitaweza kuwepo? Kwa sababu tunafahamu labda wengine wanasema wamezijulia hizi klabu wakishakuwa kidogo au wameshazeeka kidogo, lakini kuna wale ambao tunaona mapenzi yenu yamekuwa yakidumu siku na siku.
Kwanza mara ya kwanza kabisa naanza mwanzoni tulikuwa tunajigawanya. Wengine siku ile kufuatana na mavazi ya siku ile. Kama siku ile Mnaenda tu kila mmoja akatoka nyumbani kwake, mnaenda kuvizia mifugo ili mrudi na ndama walipoenda kuchunga.
Ndio.
Tulikuwa tunagawanyika kufuatana na mavazi ya siku ile mliovaa. Kama siku ile umeenda una shati jekundu ama una tisheti nyekundu, wale wenye nyekundu, hata kama wekundu wa vumbi tu, kwamba kama shati yako jeupe lakini imezidi kuwa jekundu hivi, hao wenyewe mnakuwa Simba. Wale ambao wamevaa nyeusi na rangi zingine wanakuwa Yanga. Kwa hiyo inaenda inaenda inaenda. Sasa ukanda wetu kuanzia Singida kwenda Usukumani kote huku ni watu moja ya rangi. Ukienda kwenye ngoma za Kisukuma, moja ya rangi ambayo unaikuta ni njano. Njano iko ni rangi common, iko active, ni ndo rangi inatawala sana.
Iko active sana.
Kwa hiyo muda mwingi unakuta tuko na hizo nguo, kwa hiyo muda mwingi unatengwa uingie kwenye rangi hiyo, mnacheza wenyewe sasa mnavyoshinda mnaanza kushangilia, mnaanza kupata ownership ya unaanza umiliki ule kwamba sisi tuna inaanza kuwa rangi yako.
Ile rangi.
Alafu baadaye nilipoenda shule, redio pale kijijini inapatikana kwa mwalimu mamangu, na tena Mungu amrehemu mwalimu wangu aliyenifundi wa shule ya msingi yule, nadhani mlimuona siku zile Mrushaga.
Ndio.
Alafu mwanaye alikuwa shabiki wa Yanga.
Oh.
Sasa akisikiliza mechi, kesho akija darasani, yeye kwa kuwa ni shabiki wa Yanga anasimulia tu pale tu Yanga ilipokuwa ikicheza, yani pale ilivyocheza, yani hivi, yani alivyokuwa akielezea ni kama ilikuwa inacheza peke yake.
Pale ambapo nafanya vizuri.
Alafu anataja na wachezaji, alafu unawapata nawe ukirudi na wewe kwenye unajua kule kwetu Nyirambani Usukumani, watoto wa kiume wote mna kuwa na eneo lenu la kulala. Kwa hiyo ukifika kule wewe ndo unakuwa mjuzi sasa wa mambo yale unawaelezea. Umetoka kwa rafiki yangu ambaye kwao kuna redio. Kwa hiyo sasa hiyo pattern ikaunganika inayoendeleza kuwa Yanga. Basi nikaendelea hivyo, na baadaye nilivyoenda shule nikawa mwana Yanga ndio. Tukijigawa kwa msingi wa Simba na Yanga, nakaa upande wa Yanga, na baadaye nikawa sasa naweza na mimi kununua jezi, nikawa nanunua za Yanga mbali na zile ambazo zilikuwa zinajitokeza tu za kijani ya.
Sawa, mheshimiwa, hapo hapo kwa Young Africans. Umeshajua kwamba na mapenzi na Young Africans, kuanza kuona una uwezo wa kuingia moja kwa moja kuifanya Young Africa kuwa sehemu ya wewe kuihudumia, ilikujaje?
Nimeanza siku nyingi wakati niko chuo kikuu, Yanga walikuwa wako kwenye maisha ya kawaida tu. Kocha wao wakati ule alikuwa Jack Chamangwana, na kambi walikuwa wanaweka pale basi haya, na mimi nikiwa chuo nilikuwa nakaa maeneo ya Tegeta mwisho pale pale karibu na basi haya. Kwa nilikuwaga naenda kwa mguu tu. Sikuwa na kitu kikubwa sana, lakini nikifika pale wanafanyia mazoezi pale Tegeta. Kwa nilikuwa naenda, naweza nikaenda nikasaidia maji kidogo. Tena maji yenyewe ilikuwa rahisi tu, yale ya drip, yale ya nailoni yale. Nawapatia. Na wakati ule ndo wakicheza kina Cannavaro, kina Waziri Mahadhi, Kiemba, Abu Ramadhani, Abu Ntiro, Lulanga Mapunda,
2005-6.
kina Sunguti Morris, Edwin Mkenya wale, na wakaja na kina Nsajigwa, kina Mapunda. Ya, kwa hiyo nilikuwa naenda wakati ule nikibakiza bakiza kabumu kangu ka shule na nasaidia maji pale mazoezini ya drip yale. Ikawa inaenda. Sasa baadaye Ilikuja kujulikana zaidi, nikawa nashiriki kwenye mikakati. Wakati ule Francis Kifukwe ndo yuko front. Kwa nikawa nashiriki kwenye mikakati ile. Tunakutana pale kule Sabasaba na babangu mmoja mzee Kamundu, naye ni mwana Yanga hivyo hivyo, na nilikuwa na mwalimu wangu naye mwana Yanga sana, Dr. Luvanda. Kwa tukawa tunashiriki mikakati, nashiriki mikakati. Baadaye nikawa nashiriki mapendekezo ya usajili. Naambia bwana, hapa kwa jinsi inavyoonekana nadhani huyu anaweza akafaa sana. Sasa baadaye tulivyofika majuzi ndo tulipoona timu inayumba yumba, sasa na mimi nimeshakuwa kazini, ndo tukaanza kuunganisha nguvu kwenye kusajili. Kusajili, wakati mwingine tulikuwa napeleka kwenye kapu, alafu usajili unafanyika. Baadaye tukawa tunahisi kama kuna manunguniko nunguniko, tukaanza ule usajili wa kusajili kamili. Kama hivi wakati ule wa sakata la Feitoto.
Ndio.
Azam walishafika Zanzibar, wanamtaka Feitoto.
Ndio.
Simba na wenyewe wanamtaka Feitoto.
Ndio.
Nikisubiri viongozi mpaka wawai, viongozi hawajakamilisha taratibu zao.
Ndio.
Basi mimi nikawahi kufanya usajili na timu ilikuwa imeyumba yumba, wasingeweza kupambana.
Kwa hiyo usajili wa Faisal ulianzia kwako kutua ndani ya Young Africa.
Sio tu kuanzia, nilimsajili kamili alafu nikampeleka Yanga.
Hapo hapo kwenye usajili, kila mchezaji ama kwa asilimia kubwa wachezaji ambao uliwa target wamekuwa na mafanikio.
Yeah.
Nani huwa anakusaidia kumuona huyu ni mchezaji?
Yeah. Mi kwa sababu ni mchezaji na mimi nikiangaliaga hivi naona kabisa huyu ni mchezaji huyu. Yani hii wala haina kikosi cha scouting. Na kwa sababu nafuatilia hii michezo na napataga fursa seriously, nikichoka na kazi ngumu, sehemu ambako naonaga kichwa kita relax ni kwenye mpira.
Pira.
Kwa sehemu ya kufanya masaji ya kichwa changu ni nikiangalia hivyo mpira na relax na refresh. Kesho naingia kazini niko vizuri. Kwa hiyo nafuatilia sana. Kwa hiyo ninavyoangalia hivi naona huyu ni mchezaji. Naambia huyu ni mchezaji, huyu ni mchezaji. Na nilimuona anasema huyu ni mchezaji.
Ndio.
Na wapo na wengine wengine.
Yeah.
Unaweza ukaona kwa mfano Chris Mugalu yule.
Mm.
Mimi nilifanya naye mazungumzo ya kumsajili mwaka 2016. Amekuja miaka 4 baadaye nadhani ndo akaja Simba.
Simba Sports Club.
Prince Dube yule mimi nilifanya naye mazungumzo ya kumsajili akiwa Highlanders nadhani, akiwa na miaka 18.
Mm.
Kabla hata hajaenda Afrika Kusini.
Kabla nilishindwa yeye tulishakubaliana, lakini wakala wake akasema amepata timu South Africa enzi hiyo, those days akiwa kijana.
Ndio. Mm.
Na sio hao tu, wako wengi hata Aucho yule nilienda mashindano ya wabunge Uganda. Mimi niliongea naye mwaka 2016, yeye na Shafiki
Ndio. Muda mrefu mno.
2016, na tulishakubaliana, lakini mwishoni akanambia hisi nimepata deal nzuri zaidi Egypt.
Egypt, yeah.
Akaenda. Na wengi ni idadi kubwa sana, siku nyingi sasa wanakuja kuibuka baadaye.
Na sasa tunaambiwa kwamba pia hata kwenye usajili wa sasa unaficha tu, lakini mambo yako yanajulikana. Mmoja wa watu ambao wanapigiwa simu sana wakati usajili unataka kufanywa ni wewe.
Hata Mudathir kabla hajaenda Yanga, mimi nilienda sherehe, nilienda kwenye shughuli za kikazi, nikawa nimeshamaliza naye hata wakati ule walikuwa naona Azam waliona hafanyi vizuri, nikamleta Singida.
Ndio.
Alipokuja Singida akapaa akarudi national team akamrudisha.
Ndio.
Walivyomwacha mimi nikaongea naye Zanzibar. Tukashamaliza usajili kila kitu. Tukiwa tumeshamaliza basi baadaye ndo Yanga pale hapakuwa na midfield, president tukaongea naye, akiwa ameshaongea naye. Lakini president wa Yanga naye ana jicho hilo, kwa hiyo tunakutanaga huko angani kwa angani. Anasema Kaka, jicho la mwewe na wewe umeshaona hapa? Naambia nimeshaona. Ah, na wewe umeshaona? Eh, nimeshaona. Naambia hapo perfect, tuendelee.
Hii imekuwa nguzo kubwa sana na muhimu kwa Yanga, ambapo timu inafanya vizuri si tu katika utendaji bali uwanjani, ambapo sehemu zote ama sherehe zote zinazofanywa ni kwa ajili ya achievement za timu husika.
Hii ndio, na mimi napenda michezo. Na hii ninachofanya huwa sio tu nafanya kwa Yanga, hata Simba nafanyaga, ila huwa hawaniamini.
Kweli? Ni exclusive eh?
Nafanyaga. Yes, mi nafanyaga ila huwa hawaniamini. Huwa hawaniamini. Mwaka jana niliwaambia bwana, ninyi hapo hamna holding, typical holding.
Ndio.
Baada ya kuondoka Mkude hamna holding. Sasa huku Singida yuko Kagoma niwapatie. Niliongea nao sana lakini wanasema wewe bwana usije ukawa unataka umlete huku kijana wako wa Singida wa kutokea kwenu Singida huko, alafu baadaye umpe maelekezo. Naambia hapana, mimi ni mwanamichezo.
Ndio.
Mimi ni mwanamichezo, ndo maana sifichagi, hata jimboni kwangu wananifahamu hivyo kwamba Simba ikiwa inacheza mashindano yeyote ya kimataifa, ushabiki ule ninaouipa Simba ni wa 100% kama
Ndio.
Ulivaa mpaka jezi.
Na nakumbuka hiyo ulipiga jezi ya Simba Sport.
ninapowapa Yanga. Yeah, kabisa. 100 kwa 100. Yaani ile naipa 100 kwa 100. Ila sasa Simba ikiwa inacheza na Yanga pale hujigawi. Inakuwa kitu tofauti. Kwa hiyo si kwamba hiyo ninayosema nafanya kwa
Umesema hapo hapo.
Kwa Yanga.
Yanga kwamba kwa Simba sifanyi. Mwaka juzi ule nilishamsajili Habibu Kiombo.
Kioo.
Ndio.
Lakini CEO wa Simba akanifuata akaniambia, Mheshimiwa, tunajua timu yako inayotokea mkoani kwako kule ilishamsajili huyu na wewe una ushawishi. Kijana tumeshaongea naye. Tunaomba kama utaridhia uturuhusu tumsajili, alafu timu yako ile tutairudishia fedha ambayo alishampa. Akamwambia why not? Fanyeni hivyo. Na tulishakamilisha kila kitu.
Ndio.
Tukafanya hivyo. Na hata wakati Simba inamsajili Manula, si tulishamsajili Singida. Manula tulishamsajili Singida.
Kutoka Azam.
Yes. Timu yake ya kwanza Manula kusajili.
Wakati wanaondoka kabisa Azam wale wote.
Wakati wanatoka. Yes, tulishasajili, tulishamaliza sisi, tulishakubaliana sisi Singida. Manula akasema bwana, tulishakubaliana kila kitu, lakini nimepata ofa ya kwenda Simba. Na kwa kuwa Simba inashiriki mashindano ya Champions, kaka nilitamani niende Simba huku.
Niwepo.
Ingekuwa chuki kama za mashabiki wasio wana michezo.
Ndio.
Nasema hapana, tulishakubaliana. Timu yenyewe unayoenda Simba? Hapana. Lakini not tukamwambia IAC haina shida, nenda. Tukamruhusu.
Hongera sana.
Asante Kwasi yule akiwa anatokea Lipuli. Ameenda kusaini Simba akiwa anatokea nyumbani kwangu hapa hapa. Tukiwa tumeshakubaliana aende Singida. Lakini amepata fursa ya Simba, akamwambia sisi hatuwezi kukuzuia, huyu mpira sio uadui. Ni career yako, lakini pia hata hii timu ni timu ya Tanzania. Tunafanyia tu mshikamano wetu kama nchi. Unajua hizi Simba na Yanga zinatuweka pamoja. Kwa hiyo tunafanyia ule mshikamano, lakini sio uadui. Na hata Farid Mussa, wakati ile timu yake kule inamsumbua Tenerife.
Tenerife.
Mimi wakati nilikuwa waziri wa mambo ya ndani, mimi ndo niliwapigia wale watu wa kule, kuwapiga mkono, nikamwambia mkimaliza mwezi hamjashughulikia jambo la huyu kijana, hili jambo litageuka la kidiplomasia. Ndo wakalishughulikia. Na sio viongozi wa Azam waliniambia, nilifanya mimi mwenyewe kama mwanamichezo.
Mpira umekuwa ni sehemu yako ya maisha.
Ya, kama mwanamichezo, ya, kama mwanamichezo. Na hata timu yenyewe ya Simba unaweza ukaona Yanga ni timu naishabikia, lakini haijai kuja jimboni. Simba imeshalala jimboni, imeshakuja jimboni. Ndugu zangu kabisa. Hata sasa huwa namtania presida wa Simba, namwambia bwana, sikiliza, ukiona umekawia kupata ubingwa, Mimi ni mwanamikakati huku nawasaidiaga wenzangu. We nifanye rais mwenza huku, Simba inakuwa bingwa tu, mbona inakuwa bingwa tu.
Mo Dewji huyo. Na majibu yake huwa ni yapi?
Anasema bwana, ukifanya hivyo ukafanikiwa sawa, usipofanikiwa atasema ah, tulijua tulijua tulijua, unaona kiko wapi sasa?
Tulijua. Kiko wapi?
Si tulijua tu, huyu tulijua tu. Lakini seriously hata juzi tuliongea, ndio maana unaweza ukaona kwamba urafiki huo uko mkubwa. Unaweza ukaona hata timu ya mkoani kwangu huku wewe inapata wachezaji wengi sana wa Simba. Inapataga wengi tu.
Sawa, hapo hapo kwa wachezaji mmoja mmoja, umekuwa na mahusiano ya moja kwa moja na wachezaji. Sijui kama unaangalia baadhi ya wachezaji kwenye mitandao ya kijamii. Nimeona Nickson Kibabage kaweka picha yako. Kuna kitu gani ambacho ni maalum sana ambacho nahisi kimemfanya Kibabage kuweka pale kwenye picha?
Moja, mimi ni rafiki tu wa vijana hivi na unaweza ukaona ukiondoa mbali na wachezaji, mimi ni rafiki tu wa vijana hivi kwa sababu ya ile simplicity. Unajua hilo ndo life ambayo nilikuwa nalienjoy. Tumekuzwa kiwa vijana watano hivi mnajifunika pea moja ya kanga. Unajua pea moja ya kanga, you can see that life eh. Alafu eneo kama hili hapa mnalala saba nini, so ka ujamaa kale. Alafu na baada ya hapo hata wakati najiandaandaa na siasa nikiwa niko sekondari nilijua miaka 10 ijayo nitagombea. Kwa nilikuwa nacheza timu za vijiji vingi vingi, siku nyingine naenda, si ukienda tu uwanjani unakuta vijana wapo, wanakugawia na wewe upande, ukicheza vizuri mnafahamiana. Siku nyingine una nani hivyo. Sasa kwa vijana hawa wanaocheza, mimi nimekuwa moja ya watu ambao naingilia kati kwenye klabu zao kokote waliko, kwamba hawa vijana mpira huu wanaocheza ni mchezo wa umri.
Ndiyo.
Kuna muda utafika hawatacheza. Kwa hiyo hata kama kijana ni mzawa, tuache habari ya kuweka mstari kwamba wazawa wanalipwa kidogo alafu wageni wanalipwa zaidi. Kwa hata kama ni mzawa alipwe sawa na mgeni kama contribution yake ni kubwa. Ndio hivyo, kama ni nyota kwenye nchi yetu naye alipwe vizuri. Kwa hiyo hata ukiona hivyo Kibabage anafanya hivyo, niwaambia no, huyu ni material ya kulipwa kama mnavyowalipa wale wakubwa.
Sawa.
Huwezi ukawa na mchezaji mzawa anachangia kila siku alafu na mgeni yuko analipwa in dollars alafu yuko bench kila siku. Haiwezekani hivyo. Lazima tuwatengenezee na wenyewe future yao, tuwafanye empowerment hiyo.
Tuempower kwetu pia.
Sasa wanalijua hilo, lakini kingine sina ule urafiki wa majira. Hata kama ligi imesimama, ana jambo lake nyumbani.
Ndiyo.
Kaka, nina shida hii na hii, anambia sawa bana, mdogo wangu endelea hivi hivi, panapoweza tunafanya hapa, kwama, sema leo nimekwama, basi like that. Kwa hiyo wanapendaga hiyo honesty. Hata hivi sasa majuzi juzi niliona mahojiano ya Atanas yule, nimetuma watu wangu wamtafute.
Mdana.
Yes, nimetuma watu wangu wamtafute. Kwa wanaonaga hivyo kwamba yes, this is our brother, this is our daddy, basi ndio hivyo. Yeah.
Hongera sana kwa hilo na nimependa hiyo issue ya Atanas Mdamu, maana nilikuwa nataka pengine tukutambulishe kama, lakini kwa sababu
Yeah.
Kumbe ishamfikia ya.
imeshafika hilo bila shaka litakuwa kwenye wakati mzuri.
Shamfikia. Yeah.
Yeah.
Lakini mpira huu ambao tunauzungumza, ambao umekupa watu, umekupa ndugu, umekupa hawa vijana, ulishawahi kutia hasara mpaka ukahisi kwamba au niachane nao?
Au uliwahi kujitia siku moja kutokana na mapenzi yako kwenye mchezo huu wa mpira wa miguu?
No, mi nachukuliaga kwamba hata watu wengine wanao challenge, mbona unapenda sana mpira bwana? Naambia sasa rafiki yangu, mi haunioni baa nikilewa. Ningekuwa niko baa pale, si ningewanunulia na wengine vinywaji, sina wenyewe ni ulevi ule ule, haujaniona night club. Sasa mimi hii ndo ninachopenda. Kwa hiyo tumegawana ulevi. Wale yule anayekunywa Pombe kali naye anatumiaga gharama hizo, na kuna wakati na yeye anawasaidiaga rafiki zake wanaokutana kwenye vijiwe vile. Kwa hata mimi kijana akiniomba vocha nikimtumia, nimemtumia tu ni partner wangu kwenye mpira, ingekuwa nalewa pombe, angekuwepo mlevi wangu, mlevi mwenzangu hivi naye
Angehusika tena.
angehusika pia.
Yeah.
Kwa hiyo sio kitu cha kujutia. Lakini kingine, kuna principle hiyo ya you are blessed to bless others.
Kabisa.
You are blessed to bless others. Kwa hiyo si imagine kama unaweza ukamuibua kijana like Frank Mkumbo yule kijijini kwetu huko Mkonze huko Galangala wapi huko Kinampanda, kata ya Kinampanda kule, na akarise mpaka level ya kucheza Premier League. Ni kitu kizuri. Ali Ng'anzi yule tumemuibua baadaye akaenda no, alienda nje, naona sasa hivi amerudi na wengine. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni kuwatengenezea opportunities vijana. Naona hii ni productive kuliko ningekuwa najifungia tu mwenyewe alafu natafuta na marafiki alafu tunasema weka kinywaji kwa urefu wa kimo chetu.
Kabisa. Mheshimiwa, turudie kwenye Yanga. Wakati Yanga wanachukua ubingwa kwa mara ya kwanza baada ya kusota kwa muda mrefu nje ya ubingwa wa ligi, kuna kauli ambazo tuliwahi kuzisikia zikisema kwamba una mchango mkubwa na moja ya malengo yenu ni kwamba bado mnahitaji kombe hilo, hamjaridhika kabisa. Na huu mwaka tunaona Young African wakichukua kombe la mara ya 30 ligi kuu Tanzania bara. Ni kweli hamjaridhika? Hiyo huruma ambayo unayo kwa Simba wakati wanacheza kimataifa hapa hauna?
Ya, si kwamba sina, lakini ili Yanga iwe vizuri lazima Simba naye iwe vizuri, na ili Simba iwe vizuri lazima Yanga iwe vizuri.
Kabisa.
Kwa hiyo si kwamba hatuwahurumii, ila tunataka ushindani uwe wa viwango vya juu, ili na ushindani uwe wa viwango vya juu, ushindani uwe wa viwango vya juu. Kwa mfano kama hivi sasa tunaamini kwamba watafanya usajili competitive wa kuweza ku outcompete Yanga kwa sababu unaona timu nzuri zinaendelea kuongezeka, kwa sababu ushindani aliotoa Azam mwaka huu ni tofauti na wa mwaka jana, ni tofauti na mwaka juzi.
Kabisa.
Hata hizi timu zingine ziko chini chini, lakini kwa kweli ushindani wake sio mdogo. Ukiangalia jinsi Kagera Sugar wamecheza juzi na Yanga, kuwa ushindani mdogo, na nyingine nyingi. Ukiangalia Coastal Union waliocheza na Yanga, ushindani sio mdogo. Ukiangalia Mashujaa walivyocheza na of course mpaka wakawatoa Simba, ushindani sio mdogo. Na hata zingine zingine, hata sisi mkoani kwetu tunaendelea kujipanga.
Ramani ya Singida pia itarudi.
Kwa hiyo itarudi. Kwa hiyo si kwamba hatuwahurumii Simba na wala si kwamba tunachukia wakiwa mabingwa, ila tu tunachotaka ni kwamba timu ziwe shindani.
Kabisa.
Hata wao walichukua mara nne, hawakuwahurumia Yanga, ni mpaka pale Yanga waliposema hawa jamaa wanatufunga kwa sababu wako bora.
Walipoamua kuwa bora.
Yeah, wako.
Kwa hiyo tunaamini, na by the way hata Simba sio mbovu, Simba hata sio mbovu. Ukiangalia mchezaji mmoja mmoja hata sio mbovu, ni numbers tu na timing. Kwenye wanasemaga ukifanyiwa timing hamna bouncer, ndio maana
Umeenda mbali kidogo.
sikiliza, hata mbabe akifanyiwa timing, hata mbabe akifanyiwa timing anadhurika. Hivyo ukifanyiwa timing unadhurika.
Hata uwe mbabe kiasi gani.
Hicho yani, kwa mfano ukienda kwenye ile wildlife kule, unaweza ukamwona kama mamba ni hatari sana kwa chui, Ama mamba ni hatari sana kwa Simba, ama mamba ni hatari sana, lakini akija akafanyiwa timing unaonaga anakuwa laini sana. Simba unaweza ukadhani ni giant kweli, na naongelea ile ya wanyama kule wa msituni, akifanyiwa timing ni mwepesi.
Mwepesi.
Kwa hiyo hata Simba hii ya timu si mbovu tena, hata wasiamaki wasije wakatoa mpaka wachezaji wazuri, si mbovu, lakini ukiangalia ni numbers ya timing. Mimi niliangalia kwa mfano mchezo wa kwanza ule ambao uliishia 5-1, ndio Yanga alitangulia akafunga.
Yes.
Alipofunga Simba akasawazisha.
Yes.
Actually Simba ndo alikuwa anatangulia kufunga la pili, ikagonga mwamba. Alikuwa analeta lingine la tatu, chance tu sijui ikaendaje. Ndio baadaye ikatokea goli za bahati nyingi ta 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 ta, ikaja ikaishia vile. Wala haikuwa sio kwamba ilikuwa mbovu. Ukiangalia mechi ya juzi hii ambayo Yanga kashinda, dakika 10 za mwanzo Simba alikuwa anakuwa na goli 3. Imepigwa moja shuti la maana kabisa, ikatokea limeenda ambako kipa yupo. Ile ingekuwa imeenda kipa hayuko strategic pale, haijatokea tu kwamba yuko pale, hamna kipa anadakaga ile. Ikatokea moja nyingine tena, nadhani ilikuwa ya kichwa, na yenyewe ile hamna kipa mjanja anadakaga. Ilitokea, imetokea yuko pale pale. Nyingine ndo mchezaji akakosa. Kwa dakika 10 tu ilikuwa goli 3. Sasa timu ambayo ingeweza kufunga goli 3 ndani ya dakika 10 ni mbovu? Wala sio mbovu. Lakini mpira ndo kwa wanamichezo, mpira haupaswi kujaji ubovu wa timu kwa matokeo. Unatakiwa ujaji ubovu wa timu kwa inachezaje.
Performance.
Inachezaje. Wewe timu ambayo imedraw mwaka huu wa msimu huu imedraw na Al Ahly, wakatoana kwa matuta. Imedraw na Wydad, wakatoana kwa matuta. Timu gani kwamba inaweza ikawa mbovu? Haiwezi ikawa, hiyo haiwezi ikawa timu mbovu. Enzi hapa nchini kwetu tuko na timu mbovu. Hawa jamaa walikuwaga wakija, yani walikuwa wanajifungia tu wanavyotaka. 4, 5, 6, 3, yani walikuwa wanatufunga hapa, wanatufunga na kwao. Actually walikuwaga wanakuja kuchukua point tu waondoke, kukamilisha karatiba tu.
Kabisa.
Hizo sasa ndo zilikuwa timu mbovu.
Yeah.
Sasa hivi wanakuja wanapumua, yani wanakumbuka hata kuwa Mungu yupo. Wewe hiyo ndo timu mbovu hiyo. Ala, mimi ukiniambia Simba mbovu nakukatalia. Ukiniambia imepata matokeo mabovu kwa sababu haijawa bingwa, hiyo naweza nikakubaliana. Partly nadhani labda na ile kubadilisha makocha huku ligi inaendelea, ukikutana na timu ambayo inacheza kitimu inakuathiri. Yeah. Basi inawezekana vingine ni hivyo tu nani za aina hiyo, lakini ukimpanga mchezaji mmoja mmoja pale basi wabovu.
Sawa mheshimiwa, turudi kidogo kwenye soka la Singida pengine kabla hatujamalizia. Soka la Singida sasa hivi tumeona Singida Fountain Gate FC japo wamehamia Misungwi lakini bado wanabaki kwa nyumbani Singida. Tumeona pia kuna IHF ambayo itaitwa Singida Black Stars pengine baada ya mambo baadhi kukamilika. Namna gani ambavyo naliona soka la mkoa wa Singida linaenda kunufaisha mpaka wakazi wenyewe wa Singida kiuchumi pia?
Yana sisi tunaendelea kuwahamasisha wadau wetu waendelee kuongeza nguvu, na sisi tutaendelea kuongeza nguvu kwa sababu inachachusha uchumi pale. Unajua unapokuwa na ligi kuna kamzunguko mnakatengeneza. Kwa hiyo tutaendelea kuchachusha hiyo. Na hata hiyo ya Singida ambayo imeenda Misungwi, nilimuomba mwenyewe ndugu yangu Jafet kwamba yeye alikuwa anataka afanyie Gairo, Gairo au Dodoma au Manyara, alikuwa nje ya pale, nikamuomba aje afanyie pale, lakini nikamuomba pia aweke neno Singida. Nikamuomba aweke neno Singida na alikubali akaweka. Sasa baadaye amepata miundombinu, infrastructure nzuri sana Mwanza, ambayo kuna uwanja mzuri nadhani kwenye Kwenye maelezo yake mtakuwa mlishasikia pale Gwambina alivyosema nataka niende Mwanza, najiandaa na kwenye nani nzuri, kaambia mpira ni undugu, karibu, umepata fursa nyingine, sawa, nenda. Wenzetu kule timu ikawa ina mwenendo mbaya tu, wakatuomba tuunganishe nguvu, tukawaomba kwamba tunaweza tukaunganisha nguvu, lakini kwa kuwa wenzetu hao wanaenda Mwanza, kama hamtajali mkaona mje Singida, sisi tunawakaribisha na tutaendelea kuwaunga mkono, kwa sababu kule kwao palikuwa already pana timu moja ipo na nyingine ilikuwa inatarajiwa, actually zingine mbili zilikuwa zinatarajiwa kupanda. Sasa nyingine imepanda kule Mbeya ipo tena na hii nyingine iko vizuri. Kwa hiyo tukawakaribisha, tumewakaribisha na tutaendelea kwa kweli kuhamasisha wadau waendelee kuunga mkono hizo jitihada. Na mimi binafsi huo ni ulevi wangu kama nilivyotangulia kusema, pata fursa kokote ka kuwaunga mkono na waunga. Yeah.
Kulikuwa na taarifa ambazo pale katikati zilikuwa zinazungumzwa kwamba huenda mkajenga uwanja na miundombinu ya namna hiyo. Pengine kuhama kwa ile Singida kunaweza kuwa kumeathiri hayo maswala.
Hapana, hatukutaka kuunganisha ujenzi wa miundombinu na timu. Tulitaka tuunganishe ujenzi wa miundombinu na wananchi wa kawaida. Kwa hiyo tuliwaomba Airtel. Airtel waliwahi kuwa na ahadi ya kujenga uwanja siku za nyuma, haikukamilika kwa sababu logistic na michakato ya approval ikakwamisha. Kwa hiyo hivi majuzi tukawaomba kwamba zamani mliwahi kuahidi kujenga uwanja, kutusaidia uwanja, kuweka nyasi bandia. Ilikuwa uweke uwanja wa nyasi bandia kwenye uwanja wa Liti. Mchakato wa vibali, kwa sababu ni uwanja wa chama, ukawa na mchakato, tunaingia uchaguzi, mchakato ukawa mwingi. Kwa hivi juzi tulichofanya sisi ni kuwaomba Airtel kwamba tunaombeni wazo lile ambalo mlikuwa mmekubali kuchangia nyasi, mtusaidie kufanya hivyo. Wakatuambia tafuteni eneo la jamii la kawaida, sisi tutawawekea nyasi. Tunataka kufanya hivyo kwa sababu ya michakato kwetu kule kwao kule kuhusu kufinance uwanja ambao ni wa chama. Kaambia sisi tutapata kiwanja cha kijamii. Kwa hiyo tumetafuta, tumechangishana, tumetafuta kiwanja. Airtel wameleta hiyo fedha, ndo unaotengenezwa. Na nadhani tulikubaliana for the first 2 or 3 years, sijui watu wetu kule wanaoshughulika na mikataba, nadhani for the first 1 or 2 or 3 years itatumia jina la Airtel Stadium kama sharti la mkataba huo, fedha ambayo imeletwa kujenga uwanja huo. Na wenzetu wa NBC na wenyewe wamechangia, wenzetu Azam, shukrani kwake Abubakari wa Abubakari Bakhresa wamechangia. Kwa hiyo zoezi hilo linaendelea na main sponsor wa hiyo amekuwa Airtel.
Hongera sana.
Sawa. Tukimalizia interview yetu hii ndani ya BAOLAASUBUHI Bongo FM, unaiona ramani ya mpira wa Tanzania ikiwa wapi kutokana na mafanikio ambayo tumekuwa tukiyaona kwa club, lakini pia hata kwa timu yetu ya taifa ambayo inaongozwa na rais wa TFF Wallace Karia, lakini pia ukitazama Yanga ipo chini ya Engineer Hersi Said, lakini pia hata Simba ambayo ipo chini ya rais wa heshima Mo Dewji, lakini pia yuko pale mwenyekiti wa bodi Salim Try Again, lakini pia mwenyekiti wa klabu Murtaza Mangungu.
Ya kwanza kwetu sisi watu tuliokulia vijijini, tuliokuwa tunalima kwa majembe ya kukokotwa na ng'ombe, tulikuwa tunasemaga mwendo wa ng'ombe wale wa nyuma pale ambao wako karibu na jembe huwa wana take shape ya mwendo, wanafuata mwendo wa ng'ombe wa mbele. Ng'ombe wa mbele yule, wale wa mbele wawili ndo wanao set standard ya mwendo. Sasa ukiangalia the whole thing, standard ya ramani ya soka, utaona kwamba mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameiwekea Ameiwekea uelekeo na spidi ameseti kwenye ile kapu la mama lile limeweka hamasa ya kutosha sana. Mmeona mpaka timu yetu ya taifa ika qualify. Lakini michango yake, na mama sio mtu wa sifa, michango yake ambayo anafanya kwenye hata hizi timu zingine za taifa, Twiga, hizi za Tembo na kwingine, it's just amazing. Kwa hiyo imetengeneza nguvu hata kwa wachezaji wenyewe. Wachezaji wanasema hivi mama siangeweza kukaa tu akaendelea na shughuli zingine za kwake. Hivi mpaka amekumbuka kwamba nikifunga goli napata hela. Hivi kwa nini sasa mimi ndo kazi yangu ambayo nilitakiwa hata nifunge bila kulipwa. Kwa hiyo hata vijana wenyewe wanaingia kwenye hiyo nguvu. Alafu ukija na kwenye hivi vilabu, kitendo cha mama rais wetu kuweka nguvu kwenye kuikuza sekta binafsi kinafanya sekta binafsi iwe na ziada ya kuchangia kwenye football. Unakumbuka hii ligi kuna wakati iliwahi kukosa mdhamini. Na walikosa tu kwa sababu hawatengenezi profit. Mfanyabiashara yeyote asipotengeneza profit hawezi akawa na kitu cha kuchangia. Hii ligi kuna mwaka ilikosa udhamini.
Na hapa kwenye masuala ya sekta binafsi ndo kwako kabisa hapa kwenye uchumi.
Kwa hiyo kitendo cha Mheshimiwa Rais kuiwezesha sekta binafsi ndicho kinachofanya pia hii sekta binafsi inawezesha hizi sekta zingine hizi. Ndio maana unaona wadhamini wanapishana kuomba kudhamini. Ni kwa sababu wametengenezewa mazingira, wanatengeneza faida, wanazalisha. Kwa hiyo hiki na chenyewe ameseti rais. Leo hii hizi makampuni haya yakikaukiwa, hata uwe na nguvu kubwa kiasi gani ya kunegotiate, hawawezi wakakudhamini. Hawawezi wakakudhamini.
Sawa sawa. Hapo hapo Bongo FM tuna kampeni yetu ya Pika Kijanja ambayo pia tunawekeza nguvu kubwa zaidi katika kumsupport rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye hivi karibuni alienda Paris, Ufaransa kwa ajili ya kusukuma Watanzania wa Afrika tuweze kuelewa kuhusiana na nishati safi ya kupikia. Nini ambacho ungekikazia hapa mheshimiwa?
Yaani ni vyema tuunge mkono jitihada hizo kwa sababu kwa kweli Mheshimiwa Rais amekuwa na maono mazuri sana, na hiyo itasaidia jamii zetu, itasaidia uchumi wetu. Na yeye ni champion wa hiyo clean cooking. Kwa hiyo kila Mtanzania kwa nafasi yake, kwa namna ambavyo anaweza akachangia kwa hamasa, kwa nguvu ya rasilimali, kwa nguvu ya muda, kwa nguvu ya kuelezea, kwa nguvu ya kampeni, anatakiwa afanye hilo, kwa sababu hilo na lenyewe lina shape hatima ya nchi yetu huko mbele tunakokwenda. Kwa hiyo ni jambo jema na nyie kwa kuwa mnafanya hilo, songeni nalo mbele. Na nilikuwa namalizia pia, ukija sasa kwenye vilabu, ukija kwenye federation yenyewe, wamekuwa wabunifu, wamefanya vizuri. Federation pamoja na bodi ya ligi wamefanya vizuri. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho na chenyewe kimemuunga mkono Mheshimiwa Rais kwenye hiyo dira yake ambayo aliseti, kwenye standard ambayo aliseti. Ukija kwa wawekezaji, mpira ni uwekezaji. Uwekezaji ambao wamefanya GSM, uwekezaji ambao wamefanya Rais wa heshima wa Simba, uwekezaji ambao wamefanya Bakhresa, ni vitu ambavyo Watanzania wanatakiwa wawape hawa watu heshima yao. Hili si jambo jepesi. Watu wanayarahisishaga. Nilikuwa nasoma soma siku zingine watu wanamsema sema Mo. Nikamwambia hawa hawajui kwamba hii ni passion anafanya. Na anafanya kitu kikubwa. Hata wale ambao wanaonesha kama wana mapenzi sana na Simba, wangeambiwa wafanye 1/8 ya kile anachofanya wasingefanya. Ni inahitaji kujitoa kweli kweli. Kwa hiyo hawa wawekezaji na wenyewe wanatakiwa, wanachotaka ni hicho hicho tu, recognition kwamba ili nimefanya. Hata shambani inawezaga ikatokea unapanda na mvua inanyesha vizuri tu, mazao yanatokea, Sijui siku zingine mpaka unashangaa ni usiku gani ule uliofanya mazao yawe vile. Inatokeaga hivyo. Hii inatokeaga. Kwa hiyo hata mwekezaji anaweza akawekeza alafu namba zinatokea tu just like that, yani upepo unatokea huko hivyo, inatokea Ulaya bwana. Kwani zile timu zile za Ulaya zile ni maskini kwani? We Manchester ni maskini ile?
Manchester United.
Eti kwani yule mwekezaji wa Manchester hajatoa hela? No, inatokea kwa sababu unaoshindana nao na wenyewe wamejiandaa, inatokea. Kwa hiyo sifa zingine ziwaendee wawekezaji, lakini sifa zingine ziwaendee na viongozi wenyewe wa mpira. My president Engineer Hersi, kiongozi wa mfano wa mpira, na yeye kaucheza mpira. Kwa hiyo na yeye tukiongeaga kwamba hili liko hivi, haurudi rudi wala ukolezi. Siku zingine ukigusa tu anasema ngoja nikuoneshe kitu. Wewe unadhani unamshtua, anakuonesha, unakuta alishaenda mbali sana na hilo. Kwa hiyo ni vitu vya aina hiyo. Na hivyo hivyo na upande wa Azam na vilabu vingine kwa kweli. Azam, mzee wetu Bakhresa pamoja na grupu zima ni watu raimu sana. Ni watu raimu sana. Kwamba unaweza ukasponsor na hata timu yako isiposhinda haununi. Ndio ni watu ni undugu. Yani ile ni kutengeneza kitu alafu unasema ni cha wote.
Kweli.
Kwa sababu otherwise anasema la, yani sponsor nitoe mwenyewe na mpaka na TV irushe. Mpaka na watangazaji wa kwangu wenyewe.
Kabisa.
Alafu baadaye anasema lakini kwa kweli hili alikuwa goli. Ingekuwa watu wasio raimu, mechi za zilizo zao zile kwanza hamna replay kama ina
Yeah.
tuwape sifa zao.
Kabisa.
Wameutangaza sana mchezo wa Tanzania.
Kabisa.
Yaani ligi ya Tanzania wameikuza, inaonekana ni tofauti na hata baadhi ya nchi ambazo zilikuwa zinaonekana ni kubwa kuliko hapa. Hata kwa mchezaji mmoja mmoja kuweza kupata zile clip zake zinazomnadi. Kama ligi inatangazwa tu unapata wapi clip kwamba huyu alipiga shuti la aina hii.
Kabisa.
Sasa hivi ukiitisha mashuti yote aliyowahi kupiga Aziz Ki yanapatikana.
Yeah.
Ndio ukiitisha ma movement yote yale aliyofanya Kibu unayapata.
Kabisa.
Ukiitisha mashuti yote aliyopiga Feitoto unayapata. Ukiitisha free kick zote za Maarufu Tchakei, magic free kicks, unazipata.
Yeah. Unazipata.
Hiyo yote ni kazi ya Azam. Kwa hiyo
Kabisa.
na sifa zingine pia ziwaendee na wanamichezo wote. Bao la
Asubuhi. Bongo FM.
Yes. Unaona bana, kwa hiyo BAOLAASUBUHI. Yaani imo mle hata kama ukuangalia TV au kusikiliza, ukienda tu kwenye unakutana naye.
Kabisa.
Kwa hiyo ni kwa kweli ni kila kiungo cha michezo kimeitikia wito wa Mheshimiwa Rais, and that is how you can succeed. Hivyo ndivyo unaweza kufanikiwa.
Kabisa.
Mheshimiwa Rais peke yake na mapenzi yake mema angesema tuende hivi, alafu watu wengine wote mkawa mmekunja shingo, angevunjika moyo.
Kabisa.
Kwa hiyo mmemuunga mkono na yeye ana, ndio maana sasa mpaka AFCON inakuja.
Kabisa.
Yeah. Mimi nakosaga nafasi tu kwa sababu ya majukumu mengi, lakini kwa kweli nina rafiki zangu bado anacheza.
Ndio.
Mbona Kagere anacheza? Mbona Saido anacheza? Naonaga na mimi
Ungekuwepo pale na wewe.
mbona Erasto anacheza? Erasto Nyoni bado anacheza.
Erasto Nyoni, ya. Na ingekuwa pengine ungekuwepo naye.
Ndio. Bwana. Nitaomba siku moja Engineer Hersi anisajili hata nicheze tu mechi za mwisho baada ya klabu kuwa imeshapata bingwa kama hivi.
Uko tayari? Tukushukuru sana mheshimiwa.
Asante sana.
Asante sana, karibu sana Bongo FM.
Asante sana, nashukuruni sana.
Asante.
Tunashukuru sana pia kwa makaribisho mazuri.
Asanteni sana, na kwa kweli nawapongeza, kazi yenu ni njema sana.
Asante sana.
Yeah.
Na nilikuwa naye Mheshimiwa Waziri wa Fedha, lakini pia mbunge, Waziri wa Fedha Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, lakini nilikuwa naye Nazareth Upete, nilikuwa na Lisa nyuma ya kamera akifanya yake. Naitwa Irene Kilango. Nikwambie tu msikilizaji wetu wa Bao la Asubuhi, lakini pia unatutazama live kupitia YouTube yetu ya Bao la Asubuhi. Nikwambie tu umepata vitu vingi, umepata kusikia mengi, umepata kusikia historia nzima yake toka anaanza kucheza mpira, toka anakuwa shabiki kwa mara ya kwanza, aliwezaje kuwa shabiki wa Young African, lakini pia mapenzi yake na klabu nyingine. Tumeona pia amezungumzia ramani ya mpira wa mkoa wa Singida, nini ambacho kinakwenda kufanyika, sapoti ambayo amekuwa akitoa kwa wadau, lakini pia umesikia katika sekta ya fedha ambayo yeye ni waziri wa fedha, amezungumza na wawekezaji wetu ambao wamezidi na ameuona mchango wao na ametoa pongezi kwao, lakini pia hajawacha hivi hivi viongozi wa timu akiwepo yeye na president wake wa Young African pale Engineer Hersi Said amempa saluti, lakini pia kule Azam, lakini pia hajaacha hivi hivi, ametoa saluti pia kwa Bi Mkubwa, sisi tunamuita Bi Mkubwa Bongo FM, ambazo hatua tatu tumeziona za Bi Mkubwa akiwa katika nchi yetu ya Tanzania akiongoza nchi yetu, lakini pia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Pongezi kwako. Nashukuru sana mheshimiwa. Asante. Haya, Oscar Nixon, Chisano Jiara, lakini pia Francis Muhando, Kano Cheo na wengine tunashukuru sana, tunarudishia matangazo hapo studioni.
Hataki atapigwa.
Wewe, hili ni BAOLAASUBUHI.
Badala kuwa wachambuzi imekuwa wacha ng'ombe.
Ah, hatuachi kitu.